Fainali kwenda nusu fainali.
Yeah.
Ni progress.
Ni progress.
Kabisa.
Tutatoka kule kwenye msimu kumfunga mtani na kuchukua ubingwa umemaliza.
Yeah.
Afrika unaenda kufanya nini? Kwa hiyo watu tunaanza Afrika tutafanya nini? Tukifika level hizo huko kwingine itakuwa ni maisha yanapita tu.
Na ndio kimeanza kuwa kipimo unajua. Kwa miaka hii miwili ambayo Simba alikuwa akishiriki kama yeye peke yake na kufika hatua ya makundi, alikuwa anatumia kama kipimo kwamba wewe huku ndani wewe tamba, acha mimi nitoke nje. Kwa hiyo sasa hivi sasa itakuwa wewe baada ya kuingia kwenye group stage umefanya nini? Kwa hiyo ambaye atashindwa kusogea mbele kwenye makundi ndiye ambaye atakuwa na kazi kubwa ya kujiandaa kwa msimu unaokuja, kwa sababu hatofurahia kuona anakuwa anawekwa kwenye level ambayo kwamba huku sio kwako.
Wewe kwako kule.
Wewe kwako kule. Au huku wewe ulikuwa unabahatisha tu. Sasa hivi sasa angalia, fanya kama ulivyokuwa unafanya.
Labda moja ya mijadala mikubwa sana ambayo jana mimi nimekutana nayo katika vijiwe vyetu huku mtaani. Dick Job pamoja na Bangala. Nikawa naulizwa maswali ambayo sina majibu. Amesajiliwa Dumbia ambaye ukimwangalia kwa muonekano ni mchezaji mrefu.
Yeah.
Katoka chani kule, yuko vizuri.
Katoka chani, yuko vizuri. Nini ambacho kimetokea mpaka hachezi? A, kakosa vibali. B, ameumia. C, mwalimu anaona bado hayupo tayari kucheza katika Kikosi cha kwanza, ilhali Dick Job na Bangala wanafanya vizuri.
Atoshi kwenye nafasi kikosi cha kwanza.
Na maswali yamekuja kwa sababu
Sababu unaijua.
Sasa yule alikuwa kwambie.
Yaani unajua maswali.
Unajua kwa nini? Wakati yuko Chan.
Mimi jibu langu.
Promotion yake ilikuwa kubwa sana.
Mimi najua maswali yamekujaje.
Mimi jibu langu ni moja. Mimi naomba nijibu nilivyowajibu.
Ndio maana namuuliza yeye.
Kaja hapa kimya. Sasa kulikoni?
Naomba niwajibu nilivyowajibu.
Wewe uliwajibu nini? Ingawa wewe ukuwa na mamlaka.
Sikuwa na mamlaka.
Hujui chochote kuhusu Yanga. Wewe sio msemaji wa Yanga.
Sio msemaji. Kwa hiyo nikaenda kwenye che.
Kwamba
hayupo tayari kuitumikia Yanga kwa kuangalia uwezo wa wachezaji waliopo waliowakuta wa Bangala pamoja na Dickson Job.
Kwa kifupi yani kashindwa kuipasua ile ngome ili apate nafasi.
Kuipasua ile ngome.
Inawezekana.
Nilivyowajibu mimi. Sasa labda nyinyi mna majibu mengine.
Yanga wenyewe watakuwa na majibu.
Si majibu hatuna. Ila mimi nilikuwa nafikiria kwa nje ya box kwamba kwa nini swali hilo limekuja. Yaani kwa nini limekuja swali kwamba sisi tuna beki mrefu, kwa nini hachezi?
Kwani urefu ndio kigezo pekee?
Urefu sio kigezo
Yaani si unajua
kwa sababu Baka mrefu. Baka mrefu, mchezaji mrefu.
Mrefu.
Yes. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mrefu.
Mchezaji mrefu.
Lakini sasa huyu ametoka huyu kagonga visa huyu kuja huku.
Yule kagonga visa Dumbia kuja hapa nchini. Kwa hiyo mimi nikabakia kwenye che, ndio maana nikauliza wenzangu labda mna majibu mengine. Lakini mnasema nyinyi sio wasemaji.
Kwa sababu Yanga haijatoa maelezo yoyote. Tubaki na che kwamba ameshindwa kumshawishi mwalimu kuingia kwenye kikosi Lakini kadri atafanya mazoezi na mwalimu ataingia kama anastahili kuingia.
cha kwanza.
Kadiri atakavyofanya mazoezi na mwalimu akamwona yupo tayari. Lakini kwa hivi sasa hayupo tayari.
Uwezo wake ni mdogo mbele ya Bangala na Dickson Job, short and clear.
Dumbia.
Labda kama wana majibu mengine watakuja nayo.
Uwezo wake ni mdogo.
Ni mdogo mbele ya Dickson Job na Yannick Bangala.
Yannick Bangala.
Kwa sababu kama kuna nje hapo Kwamba bana
Sina sema.
Washasema bwana huyu vibali kaumia kama ilivyokuwa kwa Morrison.
wachezaji wetu vibali, ameumia.
Majeruhi. Wangesema kwa sasa kukaa kimya maana yake bado hajamshawishi mwalimu kuipasua ile ngome.
Ameshindwa kupasua ngome.
Bana, naendelea kukukumbusha tu kwenye mchongo wa pesa bana.